Kwa hiyo anakuambia tu
Huyu ambaye alienda hapa kana anakuhadisia hizo story, yeye ni ndugu wa yule mgonjwa,
ehe, ni ndugu yake na huyo kama ni mtoto wa kaka yao.
na huyo ambaye anawalipa hao pia ni ndugu wa yule mgonjwa,
Ehe, ni kama baba mkubwa yani.
lakini ametoa hiyo ofa kwa yeyote atakayeenda
Kwa yoyote, hata mtu wa jirani, kama hiyo siku unajisikia you need 60,000, unaenda asubuhi, unatoka asubuhi 60,000, unapelekwa na luxury car, unarudishwa na yani unafuatwa kabisa, muda wako wa kutoka tayari gari inakungojelea, unarudishwa nyumbani, unaenda unapumzika. Kama unaenda tena ni simu inapigwa, unafika nje, unangoja gari, unaingia, unaenda kuona mgonjwa.
Kalikuwa ni kaajira fulani hivi kimtindo.
Ehe. Sasa stori zile aliniambia na huyo mgonjwa mimi niko naye akanifanya nitamani nipige simu usiku ule ule nikujilieni, huyu mimi siwezi kukaa. Sasa zile story alikuwa anapiga, sasa wale watu wengine wanauguza zikaanza kuwa zina wa interest, kwa hiyo watu wakaongezeka kwenye kitanda chetu. Na kila mtu anahadisia story ya hivyo kuhusu huyo mgonjwa wake. Anakwambia huyu wangu anakabwaga usiku tu, yani hivyo. Huyu wangu, na ukiwaangalia wagonjwa wengi ni watu wanasoma, ni watu wameajiriwa wanafanya kazi
Yaani watu ambao wapo katika system labda ya mafanikio fulani, shule ama mtu ambaye yuko
ya mafanikio fulani, si watu tu wako idle idle, haa. Ni watu tu, huyu ni mwanachuo. Huyo binti alikuwa amelala hapo, alikuwa anasoma UDOM, ni mwaka wa 3. Hiyo situation imemwanza shule ya kuumwa kichwa, ndio yuko nyumbani kwenye hiyo hali hiyo, yani mwaka umeshaisha na miezi 6. Huyo anakuambia mgonjwa wetu tukiruhusiwa tu usiku anakabwa, lazima kesho mrudishwe. Yani story zikakuwa mobo alafu za kutisha. Yani unajua story zikawa mobo alafu za kutisha.
Alafu ni usiku.
Alafu ni usiku. Madaktari wakipita round ndio watu wanatawanyika kidogo. Kwa hiyo akawa anakuja hapo anakuuliza, ehe, wewe ndio unamuuguza mtu fulani? Wanamwamsha, Shasi amka kipimo. Hey, amka ni dawa. Sasa ule mtoto kumbe dawa hanywagi. Akipewa dawa anaishika kwenye meno, wakiondoka tu
Huyo binamu yako.
anaifikisha mpaka inakuwa unga kiasi kwamba ukikuta chini huwezi kujua ni dawa. Anaisaga na vidole. Sasa amekunywa dawa, mimi narudi namrudisha vizuri, namfunika kitandani. Nimekaa tu kama hivi, yani nimefumba macho kutafuta utulivu wa kulala, lakini nasikia yani sijalala. Ndo naona anatoa mkono, kuna vitu kama anavidondosha huku pembeni ya neti. Kwenda kuangalia ni dawa, nikamwambia mbona hunywi dawa? Akasema hii dawa haiwezi nisaidia. Mimi siwezi kupona kwa dawa Bina, mimi nitapona tu kama yule mtu kule washroom ataondoka. Sasa mimi mpaka hapo uoga wa zile story nimesikia na hiyo hali inaendelea hapo, na mimi mentality yangu kabisa ikajua hata huyu huenda kuna story na ushirikina imefanya nini inamsumbua. Si kama eti ni mtu ameumwa kwa hiyo anakuwa kichaa, hapana. Kuna pia na mambo ya ushirikina imemkamata. Tukaendelea, hiyo ni saa 4 watu wamepita raundi. Tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa, ikafika kama saa 5 na dakika kama 12 hivi. Kuna mgonjwa alikuwa kama kitanda hiki, afu mgonjwa mwingine afu kitanda kile cha kule mbele. Naye alikuwa ni mdada tu. Yeye paka ndugu hawakujagi kumuona. Wanakujaga mara moja moja. Yeye naye ana matatizo yake. Huyo mama sasa, huyo mama ambaye amekaa hospitalini muda mrefu karibia miezi 2, anajua kila mgonjwa ni historia yake, anajua yule ana nini, yule ana nini. Akawa anasema huyo anakuaga na nani? Na anakoa, anakuaga tu damu zinamtoka puani huku na kule, ako hapa karibia wiki 3 saa hii. Hivyo hivyo hivyo, kuna muda anashindwaga kupumua, anamtoa anampeleka hiyo chumba ya watu mahututi, anakaaga huko anarudishwa. Kwa hiyo ni mtu anakuaga hivyo. Huyo dada akaanza kukohoa. Anakohoa sasa mpaka anacheza cheza pale kitandani kama anadondoka. Japokuwa kitanda yake ilikuwa imewekwa huku chuma na huku chuma kwa ajili ya kumzuia. Lakini ni anakohoa, anahangaika, yani ana kupumua haemi vizuri, yani anapumua kwa taabu, yani kama mtu sijui ameshikwa na nini, kama kifafa si kifafa, yani mtu anahangaika. Basi mtu mmoja akatoka hapo akaenda akaita wale manesi kule. Ameenda kuwaita, wanaanza sasa kusogeza sogeza vitanda ili wampeleke oxygen room haraka haraka. Amehangaika, amehangaika, akawa kama amevuta pumzi kubwa mpaka ni kama mwili unapanda hivi juu, akashuka chini. Aliposhuka chini hakujigusa tena. Akakimbia akaenda kuleta hizo sijui vitu za kupima nini, za kupima pressure sijui ni nini, wanasikiliza mapigo ya moyo, yule dada akawa ameshafariki pale kwa pale, yani kitu, na alikuwa amelala muda wote tu vizuri.
Yaani kuna kitu kama kifafa ilimshika na akafanyaje? Akafariki hapo hapo.
Kumbe ilikuwa labda anakata roho pale.
Ehe, alikuwa anahangaika. Wakatoa kitanda chake huko nje, basi hiyo ndio ikani confuse zaidi ya vitu vyote.
Mm.
Basi ile kukuruka kukuruka, Shosi naye alikuwa ameamka anaona. Basi Shosi akawa anasema kuna mbibi alikuwa amelala kule, yule bibi ameshafariki. Kuna mwingine alikuwa amelala hapo, yeye ameruhusiwa lakini naye atarudishwa amefariki. Huyo aliokuwa anafuata naye amefariki. Kuna mtu mmoja alafu mimi huyu naye akifariki nitafuata mimi. Yaani kama walikuwa wanaenda kwa
Yeye alikuwa anawezaje kujua?
yeye ndo alinihadisia. Sasa mimi kumbuka ndo siku ya kwanza.
Na hao walishafariki tayari.
Yaani nakwambia hiyo roho ya kwenda hivi, kuna mbibi alikuwa huko mbele alifariki akatolewa. Kuna mgonjwa alikuwa hapo ameruhusiwa, lakini Shosi anakwambia kwamba na yeye ataletwa kuhifadhiwa, atakuwa I don't know.
Alijuaje kama atarudi?
Alikuwa anaongea tu vitu kama hivyo. Alafu ndio huyo mdada ndio amefariki saa hiyo ndio ametolewa. Kwa hiyo baada ya huyo mdada kuna mgonjwa mwingine. Kwa hiyo Shosi akawa anasema akipita huyu mgonjwa atakayefariki ni mimi.
Ama walikuwa wamejipanga hivi
Ehe, kwa hiyo huyo mmoja alishafariki, afu kuna mgonjwa mmoja ameruhusiwa ambaye na yeye Shosi anasema kwamba ataletwa anafariki. Alafu kuna mdada mwingine ambaye yupo hapa katikati. Alafu yeye. Basi watu wakawa mpaka walivyomtoa ule huyu, wametoa kile kitanda, mtu amefariki, kuna process wanafanyaga hapo, wanangojaga mpaka baadaye ndo wanajaza fomu ya kifo kile ya kuthibitisha.
ya kuthibitisha.
Basi walivyotoa ule mwili, basi ule mama akaja akaniambia, umeona mstari wenu vile mnakuaga? Kuna mbibi alikuwa hapo amefariki, kuna mgonjwa alikuwa hapo ni mama ameruhusiwa. Alafu kuna huyu dada aliyofariki leo, alafu kuna huyu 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 na huyu. Kwa hiyo nikamwambia hichi kitu huyu kaniambia, nikamwambia mgonjwa kaniambia. Kaniambia tu anakufa kwa mstari hivyo hivyo. Mimi nikamwambia yule mama, akaniambia hata mimi hicho kitu nakiona kweli mstari huu watu wanakufa.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, tutaona vile kutafanya nini, kutaenda. Lakini by that time nilikuwa nimeingia upepo wa ajabu. Yaani nilikuwa nimepatwa na uoga wengine, hata sikuwa na tamani hata kuendelea kukaa. Hiyo usiku ilikuwa mbaya, nilishindwa kulala kabisa, yani nilishindwa kulala kabisa. Watu wote wanaoguza watu wamelala. Mimi nikatoka nje nikasimama kwenye chuma, ni korido ndefu. Kuna chuma. Nimesimama pale, mlinzi akaja kunibongelesha. Ndio nikaona afadhali. Tukakuwa tunapiga story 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 story. Yaani hapo nimesimama nikiangalia kwa madirishani namuona mgonjwa wangu kwa sababu ni vioo tu vinakuwa. Basi muda ukaenda, muda ukaenda, ule mlinzi akanambia jaribu uende ulale. Nikamwambia huko siwezi lala. Yaani si uongo, siwezi lala. Akaja nesi mmoja akanambia mbona uko tu nje? Alafu sikuwa nimeenda kama mtu naenda kulala na mgonjwa, nilivaa tu simple kwa sababu nilijua nitarudi.
Mm.
Akanambia kuna mbu, basi ngoja niende nikuendee shuka.
Mm.
Sasa kukataa nashindwa, kukubali nashindwa, yani akili tu inanijia hizi shuka si ndo wanafunikwa wagonjwa na wengine wamefariki. Yaani kuna akili fulani hivi ya kitoto ilikuwa ina round kichwani kwangu.
Mm.
Kwa hiyo kukataa shuka na wish, lakini pia mbu kweli wananing'ata na baridi pia ni kali usiku. Nikakubali nikaletewa shuka. Nilivyoletewa shuka basi ule mtu aliniletea shuka akawa interested kupiga story. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale pale tunapiga story. Akawa ananiambia kwani aka katoto kana shida gani jamani? Nikawa namwambia tu ndio hivyo anaumwa. Akasema yani sisi wenyewe mpaka yani hata madaktari wanajadili wanashindwa kufanya nini? Kuelewa. Basi ndio hivyo tukakaa. Kwa ubishi ubishi hivyo hivyo, lakini sikufumba jicho mpaka kukafika asubuhi.
Mm.
Tulivyofika asubuhi hapo hakusumbua tena, alivyolala ni saa 12, wale wanakuja kuweka vipimo vya joto, wanakujaga kupima vipimo vya joto ndo wanawaamsha. Amka mgonjwa, kuna kipimo, wakamwamsha, wakamwekea thermometer hapa. Hivyo akawa ananiuliza mama hajaja, nikamwambia bado hajaja. Basi mama akawa ananipigia simu akaniambia umeamkaje? Nikamwambia salama. Akaniambia uvumilie tu ndo kusaidiana. Mama yake huyo ameenda huko na mama yako mdogo ameenda kumtafutia huyo mtoto tiba. Kuwa tu na subira, ehe, kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu.
Kuwa tu na subira, usikuwe tu na haraka. Sasa kwa upande wa mama mdogo, mtoto wake wa kike alikuwa ni mjamzito, ako tu na ujauzito mkubwa. Hawezi enda kuhudumia mgonjwa. Masista zangu mimi wote walikuwa hawako, walikuwa wako kwenye shughuli zao. Ndugu wengine yani hawapo, yani wanaume ndo wanakuaga wengi, watoto wa kike ni wachache, na pia hawapo, wako kwenye shughuli zao, wengine wameolewa, kila mtu yuko kwenye mambo yake. Basi mama akaniambia wewe usikuwa tu na subira, Huyo binamu alikuja, aliondoka jana, atarudi. Nikamwambia mama haya sawa, haya. Akanambia basi kama hauna hela mimi nitakutumania hela hapo utoe ujipatie matumizi yako na huyo mgonjwa. Nikamwambia sawa, jana bro mimi alinipa hela kwa ajili ya kujikimu. Tukaishia hapo. Basi nikaona wanachelewa kuleta chai, Bina akapiga simu, Bina niko na emergency, siku 3 sijafua, niko na nguo nyingi sana na za watoto wangu natakiwa kufua. Acha nifue kwanza. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaenda hapo kantini, nikachukua, nikamwambia shosi unakula nini? Akanambia mimi nakula tu chai na nini na chapati. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikamchukulia. Nilipomchukulia akaanza kula. Mimi nikawa nangoja uji. Huko alikuwa uji hujaiva, nikakuwa nangojelea uji. Akanywa akamaliza kila kitu, nikamwambia twende sasa uoshe. Yaani uoge, si ni asubuhi sasa, uoge, uswaki kila kitu, baada ya kupata breakfast ukae sawa. Ubadilishe na hiyo gauni yao, kwa sababu kila asubuhi wanakuaga wanapitisha nguo kwa wale watu hawana nguo, lakini kama kuna watu wamekuletea nguo unavaa nguo zingine. Akamaliza pale akaswaki, akamaliza akatoa nguo. Nikawa namwambia, alikuwa anaona kizunguzungu, nikawa namwambia basi usifanye nini, usiiname, kuna mabomba yako hapo nje na maji moto na maji baridi. Nikachukua nikamwambia basi keti kwa ndoo nikuoshe. Akaketi nikamuogesha. Nilivyomuogesha ni hawezi. Yaani analegea, yani analegea to the maximum, hata kukaa hawezi. Basi nikawa namwambia jikaza, akajikaza, nikawa nimemfunika na ile kanga. Sasa ndio analegea. Sasa kule bafuni asubuhi kuna kuwaga kuna movement. Nikaita mama mmoja hapo, mama njoo unisaidie tafadhali. Tukamsaidia, tukamrudisha kitandani. Hali inazidi kuwa mbaya. Tukaenda tukaita manesi nini, akasema huyu imekuwaje? Nikamwambia tu alikuwa tu vizuri, tumeenda tu kuoga kumrudisha, ndio hii hali imefanya nini? Imetokea. Basi yule akaenda akaita madaktari haraka haraka. Madaktari wakaja wakaja na kidude cha kupima wingi wa damu, kupima blood pressure, hivi hivi na hivi. Wamempima damu iko kama 2 point. Lakini kipimo cha jana jioni baada ya kuwekewa ile chupa ya damu alikuwa na damu kama 9 hivi na. Lakini ile tulitoka tu kuoga tumefika pale ana damu kama 2 point kadhaa. Nesi mmoja akasemaga kila asubuhi huyu anaishiwaga damu. Kila asubuhi anaishiwa damu.
Anakiwa leo, kesho asubuhi imeisha.
Yaani asilimia kubwa anazidiwa asubuhi. Yaani au akitoka kuoga anazidiwa. Sasa mimi ile hali ikawa inanifanya mimi sielewi. Naona watu wanakimbizana huku na kule, huku na kule, huku na kule.
Ni jambo la ajabu kidogo.
Ni jambo la ajabu alafu halieleweki. Naona tu wenyewe wanakimbizana, wanakimbizana, wameenda, wamechukua, wamempima, kwenye pale kitandani kuna karatasi wanabandika na maelekezo ya mtu. Kwa hiyo daktari akifika pale ananyanyua ile karatasi anasoma. Daktari akasema kachukueni damu mumwekee. Wale manesi wameenda haraka haraka, wameleta damu wamemwekea. Wamemwekea damu, katulia. Damu inaenda, damu inaenda. Mimi nikampigia mama simu. Nikamwambia mgonjwa unaambiwa anazidiwaga tu. Tena hata sikumwambia mama ni aje. Nilimpigia nikamwambia mama, huyu mgonjwa anazidiwaga tu asubuhi. Hiyo kitu unaifahamu? Akaniambia mimi nasikia tu anaongea hiyo story, yani anasema shangazi wifi. Mimi nasikia tu wifi ananiambia huyu mtoto anazidiwaga tu asubuhi au kila akitoka kuoga. Nikamwambia mama, pigie huyo bina simu akuje mimi niondoke. Hii kitu siwezani nayo. Naogopa. Mama akaniambia ngoja tu hapo, na yeye ametoka hospitalini juzi amechoka na hakuna watu wengine wa kufanyaje wa kuja kukaa naye. Watu waliokuwa hapo kwenye raundi ya kukaa naye ni mama mke wa baba mdogo na mama yake na huyo bina. Kwa hiyo ni watu watatu walikuwa wanapokezana. Sasa wawili wameenda wapi? Kwa mtaalamu. Mmoja ndo kashaka siku 3. Kwa hiyo mimi nilivyotokea pale wakaona at least kwenye listi ya watu wa kuuguza wamefanyaje?
Umeongezeka.
Wameongezeka.
Umekuwa wanne.
Tumekuwa wanne. Mama akaniambia kuwa tu mpole, jikaze, ndio hivyo, ukikimbia kimbia watakusema vibaya na pia sio vizuri. Acha tu uoga, we ni mkubwa, jikaze, kaa na mgonjwa mpaka uone ratiba inasemaje. Basi kweli damu ikaanza kwenda, damu ikaanza kwenda. So mama ananipigia story, alinipigia story usiku akaja. Akasema mtoto ndio inakuaga hivyo, akipelekwa kuogeshwa tu akirudishwa anakuaga hoi. Basi mimi nikamwambia basi asiwe anafanya nini, anaogeshwa au labda maji nimemwekea baridi sana ama Yaani nikawa naogopa labda mimi nilimuoshea maji ya baridi ama nimeharibu ama nimemwagia maji ya moto sana.
Ukahisi labda umeharibu, umekosea.
Nikawa na think what's going on there. Nikawa najiuliza yani kwa nini imetokea vile. Lakini ulivyoniambia kwamba at least ni kila siku, nikaona basi huyu hatakiwi kuoga. Yaani kwenye ufahamu wangu nikajua huyu kuoga marufuku. Basi alipotulia tulia, madaktari wanakuja, si mmoja, madaktari wanakuja kama wawili watatu, wanamwangalia. Sasa mpaka madaktari wakajua mimi niko kwenye shock kubwa. Wakawa wananiuliza iwe ni nani yake, nikamwambia ni kazini yangu. Wewe hatujui kukuona hapa. Nikamwambia ndio. Akasema, daktari akakuwa ananiambia usiogope, ni mambo tu ya kawaida, atakuwa sawa. Kwa sababu mimi nilisimama tu pembeni, macho yananitoka, yani sielewi. Basi baadaye daktari akaniita hapo hapo nje akaniambia yani, poleni. Hii hali inamtokeaga huyu mgonjwa, na sasa hivi hapa tunajiandaa kuandika referral apelekwe hospitali inaitwa KCMC, ni hospitali ya mkoa
Moshi huko.
Moshi huko KCMC, Kilimanjaro Christian Medical Center wenyewe wanaita.
KCMC. Yeah. Ah, okay.
Lakini daktari anakwambia, lakini ubaya tunashindwa kuandika hiyo referral kwa sababu gani? Hilo tatizo lake ni damu kuisha tu, tumechunguza hapa, hana tatizo la kupelekea damu kuisha. Sasa hatujui kwamba yani ipoje, lakini inafika sehemu kama sisi inabidi tuandike referral akaangalie nini utaratibu mwingine. Nikamwambia basi sawa, mfanyeni haraka huyu mtu afanye nini, achukuliwe apelekwe, si kwa hali hii. Daktari akaniambia sawa, ni kijana tu mkaka. Kanambia sawa, mimi itabidi watu wake wanaomuuguza wafuatilie, wang'ang'anie kuandikiwa hiyo nini, hiyo referral kwa haraka. Basi mi nikarudi, ikafika kama saa 4. Mi niko tu na simu yangu makini hapa hivyo, namchatisha bro, namchatisha nani, mbona wanikujilii? Yaani mi nimeshikilia wimbo mbona sikujiliwe. Japokuwa mama ameni cool down, amenifanya ni anajaribu kunituliza, lakini mimi bado naona sielewi. Imefika kitu kama saa 6, saa 7, mama akanipigia. Mtu wa kuleta chakula cha mgonjwa amekuja. Nikamwambia hapana, hajaja. Mama akaniambia bado uko na hela? Nikamwambia ndio. Akasema basi enda ununulia mgonjwa chakula na wewe ukule. Nikaenda nikambaia yule shosi chakula, yeye anapenda tu mtori na anakula kidogo, yani vijiko viwili tu, hataki tena. Sasa ukianza kumwambia stori za mtihani inafika, shosi uko kitandani, imagine, amka ukule na uruhusiwe bina uende mtihani. Anakula, unamlisha anakula. Sasa mimi kulia pale hospitalini kwa siwezi. Natoka nje nakula, nanunua kitu yenye unaweza move nayo ukakula haraka haraka. Yaani kulia kule kwenye wagonjwa vile watu wanakuangalia angalia, changanya na wagonjwa kuna namna. Si ubaya eti mtu labda ni kujisikia ama ni nini. Kuna some situations zinatokea unajikuta kitu tu kipo hivyo. Kuna nini tu hivyo. Yaani ukiona zile movement za wagonjwa, mara kuna huyu, mara hivi, kuna vile tu unajikuta umeshindwa kuwa comfortable kufanya baadhi ya vitu. Basi Bina akapiga simu akanambia, hii Bina sitaweza kuja, yule aliondoka jana, sitaweza kuja, nimechoka, tunaekeana tu zamu, na wewe leo baki tena, alafu kesho tutaangalia, na mimi nimechoka. Nikaona huyu anaongea nini kwani, nikakata simu, nikampigia mama, nikamwambia mama, umesikia watu vile wanasema? Nikamwambia Bina ananiambia eti mimi nibaki hapa tu, yeye amechoka hawezi kurudi tena. Mama akaniambia hakuna namna, sio kitu ya kubisha, baki na mgonjwa, hakuna mahali unaenda, hakuna kazi unafanya nyumbani, baki na mgonjwa. Sasa by that time nyumbani kukuwa kuna msichana wa kazi anakaa na mtoto wa sister yetu. Mimi namwambia mama, kwani si Mary aje? Akasema wewe mtoto wa wenyewe hata si ndugu yao sio nini, akamuuguze mtu, na wewe binamu yako umwache hospitalini urudi nyumbani, msichana wa kazi akakuuguzie binamu yako. Ache utoto, ache ujinga, kaa hospitali. Yaani mimi nilikuwa imefika saa 6, lakini nilianza kuchoka kufikiria vile usiku itaingia, vile muda utaenda. Yaani nilipata msongo wa mawazo ghafla. Na natamani kuwe tu mchana, usiku usifike. Yaani usiku usifike. Na mimi ni mtu ambaye ukinihadisia vitu viko sensitive vinaweza kaa kichwani kwangu hata wiki, hata mwezi. Yaani kwa hiyo zile mastori za usiku, hali ya mgonjwa tayari mimi nilikuwa ni mtu wa kukimbia. Yaani unajua ni mtu wa kukimbia. Sitaki tena hiyo story. Mpaka nikasema kitu gani hata ilinileta nje nisalimie round hii. Yaani nikajipata najutia sana. Na ndio nimeambiwa nilale, na ndio kwanza saa 7 mchana kuna kulala mpaka kesho asubuhi. Mama akaniambia kaka yako atakuletea nguo hapo za kuchange.
Nikamwambia sawa, atakuletea shuka, atakuletea trouser na socks. Nikamwambia sasa mbona kama ndo nimeanza kuweka kambi kabisa, si ni kesho tu? Ndio kesho tu, lakini wash, badilisha, kuna utaletewa vitu hapo utaka. Akasema lakini ni sawa, jana mbu nao amenisumbua sana na baridi. Kweli kaka akaja. Kunaendaje? Ni poa sana, tukasalimiana. Nikamhadisia, nikamwambia ile what happened ila asubuhi. Akasema tunasikiaga bwana, tunahadisiwaga kwamba huyo asubuhi mara nyingi hiyo hali inafanyaje?
Natokea.
Inamtokea. Mimi nikamwambia kwani shangazi hajarudi? Yaani mama yake hajarudi? Kasema wapo tu huko, wapo tu huko, wamepelekwa sehemu nyingine, yani wameenda huko Taveta na kuna sehemu nyingine huyu mtu ameambatana nao kawapeleka sehemu nyingine huko mbali kwa ajili ya kuonana na mtaalamu. Kama unavyojua mama achokagi kuhangaikia mtoto. Basi wako tu huko, si watu tunaambiwa wanarudi leo ama lini, wanapiga tu simu. Sasa binamu si ndo alikuwa yuko naye, kwa hiyo ndo alikuwa anawasiliana nao. Basi wakapewa namba yangu mimi. Mama yake akapiga simu. Habari salama anti, shikamoo, marahaba. Akaniambia wewe ni mtoto wa mtu fulani, umekuja lini? Siku fulani uko hospitali, uko na mdogo wako? Nikamwambia ndiye. Hey, mwanangu wewe usichoke, kaa tu hapo, mimi nitarudi. Nitarudi tu, msichoke, nisaidieni tu kukaa naye. Anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Mama yake anasema sitaki kusikia akiongea, sitaki nimsalimie. Usimpe simu, sitaki kusikia akiongea. Akiwa anaongea tu hivyo, mimi vile najielezea, yule shesi akajua tayari ni mama yangu amepiga simu. Anang'ang'ania simu.